Turudi hapa nchini ambapo wanafunzi wa vyuo vikuu wanaounga mkono chama cha Democracy for the Citizens Party wamezindua harakati za Mount Kenya Citizen Defender zenye lengo la kuimarisha demokrasia, uwajibikaji na uwezeshaji wa vijana. Akizungumza wakati wa uzinduzi huo huko Unicity, Katibu Mkuu Stephen Mwangi alisema kundi hilo litawahamasisha vijana kote nchini kulinda utawala bora na kupinga mpango wa kuwanyima nafasi kwenye uchaguzi wa mwaka 2027. Pia wataendesha elimu ya uraia, kutumia mitandao, kusimamia viongozi na kushirikiana na makundi mengine ya vijana wa upinzani kuimarisha demokrasia mashinani.
As the East Africa region is facing instability, highlighted by Tanzania's recent election unrest, opposition suppression and violence, Kenya is too grappling with internal fractures.
Nyota, hii Nyota funding ya government, we are asking mbona isikuwa ya all person who is above 18 years, because sisi wenye tuko chuo zikuu za universities ama colleges, we are not getting that money. That say sisi pia sisi tuko na shida juu.
2027 vile the current president anajigamba, we are going to show him that the kuna democracy hapa Kenya and the power belongs to us, that is the citizens of Kenya. We are going to mobilize our citizen watokee huku nje, we vote, and they should know the importance of voting.
Tumechoka kwa sababu tunalipa, wengi wetu tushalipa karo, tunalipa rent, lakini hakuna lolote tunaona likifanywa. Swali ni je, mbona nyumba zijengwe na bilioni 20 ila masomo walimu wanataka bilioni 7.9?
Tukiachana na hayo ya vyuo vikuu, mpenzi mtazamaji, tusonge mbele.